Majina naitwa Edson Jeremia Nyasika, natoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ofisi ya mkoa wa Mbeya, na katika nafasi yangu ni mfamasia katika kitengo cha udhibiti ubora. NHIF tuko katika banda hili la maonyesho ya Nane Nane, na mwaka huu tumeongeza huduma zetu kwa kuweza kuongeza wigo wa watu kuweza kufanya vipimo mbalimbali. Tunafanya vipimo vya magonjwa yasiyoambukiza kama magonjwa ya kisukari, magonjwa pia ya shinikizo la damu tunaita pressure, na tunawashauri Watanzania wanaofika katika banda hili waweze kufanya vipimo, waweze kufahamu wingi wa sukari yao katika damu, lakini pia waweze kufahamu shinikizo lao la damu. Na kwa kawaida sukari haitakiwi kuzidi 7 kama mtu huyu anakuwa bado hajala, lakini kama akizidi 7 na akawa amepata chakula, tunamshauri aweze kufanya kipimo akiwa bado hajala, ili tuweze kumshauri kama anaweza kuanza kliniki ya sukari au la. Na kwa upande wa shinikizo la damu tunashauri sana shinikizo la damu lisiweze kuzidi presha ya juu isizidi 140 na presha ya chini isiweze kuzidi 90. Na mara nyingi tunasema normal au uhalisia ni 120 kwa 80. Lakini pia tunaangalia uhalisia kati ya urefu na uzito. Tunataka kuangalia kama mtu ana urefu wa sentimita kiasi kadhaa anapaswa awe na uzito kiasi gani. Na hapo tutakuwa tunatoa ushauri wa namna ya kupunguza uzito au kuongeza uzito kulingana na kile ambacho unakutana nacho kwa wakati huo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ndugu wakazi wa mkoa wa Mbeya, tunawaomba sana mnapofika mabanda haya Nane Nane kufika banda la NHIF kuweza kupata vipimo ambavyo utapata ushauri na namna ya kuweka afya yako ikawe sawa. Na kwa ushauri ni kwamba tunashauri watu wafanye mazoezi mara kwa mara na kuamka asubuhi apate muda wa dakika 5 hadi 15 kufanya mazoezi, lakini pia na wakati wa jioni apate nafasi dakika 5 hadi 15 kuweza kufanya mazoezi. Mazoezi haya yanakusaidia sana kuweka mwili wako katika hali ya uwiano sahihi, kupunguza mafuta yasiyo na lazima, kupunguza kitambi, kupunguza magonjwa ambayo yatakupelekea upate magonjwa ya kisukari au magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Na magonjwa haya kiuhalisia inatesa kwa sababu unatakiwa kutumia dawa karibu kila siku kucontrol sukari yako, au uweze kutumia dawa kucontrol shinikizo la damu ambayo tunaita ni pressure ya juu. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ndugu wakazi wa Mbeya, tunaomba sana sana mnapoweza kufika katika banda haya, mjitahidi kufika kupata elimu. Tunatoa elimu hizi bure na vipimo hivi vinafanyika bure. Tuna wataalamu wa kutosha, kuna madaktari, kuna watu wa maabara, kuna watu wa ushauri ambao watakupa ushauri kulingana na afya yako, majibu yametoka ya.